Bila shaka mtazamaji, ni kisa ambacho kinasikitisha mno na tunatumai kwamba mamlaka husika itaingilia kati ili kuweza kuzuia visa kama hivyo kutendeka hasa katika hospitali hiyo. Na uteuzi wa kidato cha kwanza mwaka huu umedhihirisha changamoto ya mrundiko wa wanafunzi katika shule za umma kiasi cha kuilazimisha Wizara ya Elimu kuwatuma baadhi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza katika kaunti jirani baada ya kaunti zao za nyumbani kupatikana kuwa na nafasi chache. Aidha, serikali imeendeleza wito kwa wabunge wa kuwataka wafanikishe ujenzi wa madarasa ya ziada kwa kutumia hazina ya CDF. Anavyoripoti Shadrack Miti, serikali imetoa mapendekezo kwa shule za mabweni kuanzisha vitengo vya shule za kutwa ili kuimarisha juhudi za kudhibiti msongamano kwenye shule za umma.
Wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza ni kundi la sita chini ya sera ya mpito wa 100%. Na kwa mara nyingine uteuzi wa wanafunzi hao umedhihirisha tatizo kubwa la msongamano wa wanafunzi. Taarifa ya waziri wa elimu alipokuwa akitangaza matokeo ya uteuzi wa kidato cha kwanza ilionyesha kwamba takwimu kutoka sampuli ya kaunti 14 zilionyesha uhaba wa nafasi angalau 90,000. Baadhi ya kaunti hizi ni Nairobi, Kajiado, Mombasa, Kilifi, Turkana na Garissa.
To get the shortfall in these 14 counties, candidates were placed in other counties with sufficient capacities. And mostly the neighboring counties where we have enough schools with infrastructure.
Hali hiyo imeilazimu serikali kukiri kwamba lipo tatizo kubwa la msongamano kwenye shule za umma.
I will engage with members of parliament and the county governors so that they know of this problem. They can be able to allocate resources from CDF so that we are able to have enough capacities as we move forward, so that they can be able to accommodate more students.
Serikali imekuwa ikiwahimiza wazazi kuchangamkia shule za kutwa, mbali na kuzitaka shule za mabweni kujenga vitengo vya ziada vya shule za kutwa katika kile kinachochukuliwa kuwa mbinu mwafaka ya kulikabili jinamizi la msongamano wa wanafunzi shuleni.
I therefore encourage all boarding schools to introduce day wings to enhance access and cut down cost of education. This is also in line with CBC requirements for parental engagement in delivery of the curriculum.
Zipo zaidi ya shule 30,000 za msingi nchini, huku shule za sekondari zikikadiriwa kuwa chini ya 20,000. Hali inayochangia ongezeko la msongamano wa wanafunzi hasa katika shule za sekondari. Mjadala wa ni wapi shule ya sekondari ya ngazi ya chini inastahili iwe ulipokuwa umenoga, chama cha walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA kiliwataka wakuu wa shule za sekondari kuangazia juhudi za kufanikisha mpito wa 100% badala ya suala la junior secondary.
We are talking about 32,000 primary schools, both public and private, in the country, against 12,000 secondary schools, both public and private. Can we have this population being transferred to secondary school at a go?
Kwenye kauli zake za hivi punde, Rais William Ruto ameonekana kukariri haja ya kuimarisha na kuboresha shule za kutwa kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya elimu na msongamano wa wanafunzi.
To provide for this 100% transition, every primary school should have a secondary school. Even in the 844 system, that would be where we would actually be going. That's where we would be going. Because the reason why we have been having a secondary school, one secondary school, for every so many primary schools is because some numbers fell off, you know? Some numbers fell off. But if we are transiting majority, the minimum it should be is that for every primary school, for every two, you must have a secondary school.
Suala la msongamano wa wanafunzi nchini limekuwa tatizo kubwa. Baadhi ya shule za umma zimeripotiwa kuwa na wanafunzi zaidi ya 100 kwenye darasa moja, ikiwa ni zaidi ya idadi iliyopendekezwa ya wanafunzi angalau 40. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Sina mbali.